Haleluya. Leo niko mbele yako kukuambia kwamba hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Maneno mangapi? Manne. Hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Nikiyasema hayo, hata nikikaa ni sawa, hata nikienda nyumbani ni sawa. Kwa sababu ndio ujumbe ambao nimeambiwa nikwambie kwamba hatuwezi, uwezi, siwezi bila Roho Mtakatifu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni nani? Tunaposema Roho Mtakatifu ni nani? Najua tunajua. Najua tunajua. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu ambaye alitoka kwa Mungu mwenyewe. Na sio kwamba alitengenezwa labda au ilikuwaje, alikuwepo hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Aliishi kabla hatujaishi. Alikuwepo kabla hatujakuwepo. Na Biblia inamuelezea vizuri kwamba alikuwepo. Yeye ni nafsi ya tatu ya Mungu. Tunajua Mungu anaishi au yupo katika nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na katika sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali utakuta kuna wakati wanafanya kazi pamoja na kuna wakati unaona nafsi moja inasimama zaidi na wengine wanakuwepo, lakini moja inaonekana zaidi. Ndivyo wanavyofanya kazi na wanajua wenyewe wanavyofanya kazi. Na ninaamini hakika ya kwamba mimi siwezi kuielezea hiyo. Hata mpaka nitakapokuwa nimemaliza siku zangu na hii sitaweza kuielezea. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Hatuwezi kuwa na maswali mengi kuhusu hilo, wala hatuwezi kujiuliza maswali mengi, kwa sababu ukijiuliza mengi utaisha kuchanganyikiwa. Lakini tunajua kabisa kwamba Mungu yupo na ana exist katika nafsi tatu, na tumeziona zikifanya kazi pamoja. Biblia inatuambia kwamba wakati ulimwengu haujafanyika chochote, ukiwa utupu, alikuwepo Roho wa Mungu yupo juu ya maji. Na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu, naye alihusika katika nini? Katika uumbaji ulivyokuwa unakwenda. Naanza kukuambia hivi ili kuanzia hapo uanze kuona namna ambavyo mimi na wewe tunamtaka Roho Mtakatifu kuliko tunavyoweza kueleza, kuliko namna ambavyo ungetafuta kitu kingine chochote, kuliko namna ambavyo unakesha kuomba kwamba biashara yangu ifanikiwe, kuliko vile ambavyo unakesha kwa habari sijui ya watoto sijui na nani na nani. Kumbe inanipasa kwanza nikeshe kwa habari ya huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndio chimbuko la kila kitu. Na ndio maana nimekuanzia huko ili uone kwamba hata mimi na wewe na vyote tunavyoviona, yeye alihusika, alikuwepo. Ili viwepo, alikuwepo. Hakuna namna tunaweza kwenda bila yeye. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba neno, Yesu akasema neno linaloambia ni nini? Ni roho. Neno linapotamkwa linatoka na roho wa Mungu, linasababisha vitu vinatokea kwa sababu liko hai. Limehuishwa, liko hai, linafanya kazi. Neno la Mungu linafanya nini? Linafanya kazi kwa sababu liko hai. Ukitoka hapo, sitaingia kwa undani sana, lakini kwenye Agano la Kale Roho wa Mungu alikuwepo sana tu. Hakutamkwa tu kwa neno Roho Mtakatifu, lakini tunaona mahali ikisema Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, the Spirit of the Lord. Ipo, inaongelewa mahali kadha wa kadha. Na ndio huyo ambaye aliwawezesha wale watu ambao Mungu alikuwa anafanya nao kazi. Mungu alikuwa anafanya kazi na makuhani, alifanya kazi na wale waamuzi, alikuwa anafanya kazi na wafalme, alikuwa anafanya nao kazi, na alikuwa anawapa roho wake kwanza, alafu ndo wanaanza kufanya kazi. Naanza kuimagine kama leo ingelikuwa wafalme wetu wanapakwa Roho Mtakatifu kwanza, alafu ndo wanapanda pale juu, ingekuwaje? Yaani unavisikia vitu kutoka kwa Roho wa Mungu alafu ndo unavishusha chini, ndio vinakuwa sera, ndio policy zinatungwa na nini. Ingelikuwa ni kitu super sana. Na ndio maana wakati mwingine tunatiwa moyo kwamba jamani, kama ndani yako wewe una hicho kitu, muombe tu Mungu akupe nafasi uingie huko serikalini, uingie kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu na wewe utakuwa mmoja wa watunga sera, lakini wewe unazidownload kutoka kwa Roho Mtakatifu, unakuja nazo, na ukikuja nazo unazijia na neema ya Bwana hii tuliyosema hapa, kibali cha Bwana. Ukisema unasema oh yeah, hiyo ndio ambayo tulikuwa tunataka, imetoka hiyo.
Kwa hiyo Mungu sisi kama sisi tunamhitaji nani? Roho wa Mungu sana. Kwa hiyo alitembea na watu kadha wa kadha. Kwa mfano Waamuzi sura ya 3 mstari wa 10 inasema kwamba Roho wa Bwana ikamjilia juu yake. Huyu mtu alikuwa anaitwa Othniel. Alikuwa ni kakake na Kalebu. Alikuwa ni mwamuzi. Naye akawa mwamuzi wa Israel. Akatoka kwenda vitani, naye Bwana akamtia huko huyo mfalme anaitwa Cushan, Rishathaim. It's a very hard name. Ni jina gumu sana kulisema. Lakini huyo mfalme huyo alitiwa mikononi mwao kwa sababu ya Roho wa Bwana ambaye alikuja juu ya huyu mwamuzi. Na sio huyo tu, walikuwepo wengi, kina Samsoni, kina Debora, kina nani, wote hao walikuwepo huko. Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Kwa hiyo wakashinda vita, wakaweza kuongoza kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wakaweza kuongoza mataifa, kina Daudi walikuwa wamejawa na Roho wa Mungu. Wakaweza kuongoza Israel kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Ninaamini kabisa kwamba Roho wa Mungu anapoongoza, uongozi unakuwa rahisi. Hauwi mgumu, hauwi mzigo, kwa sababu Roho wa Mungu yeye anahusika kwanza na wewe unayeongoza, alafu anahusika na yule unayemuongoza, ili wote mnaelewana na mnakwenda vizuri. Unafahamu, anaweza kasimama mchungaji Ngoma hapa ama mimi ama nani, na nikazungumza kitu alafu kwako it doesn't make sense. Yani kwako haingii wala haikugusi ama isikubadilisha chochote. Lakini Roho wa Mungu anapozungumza, mpendwa, hahitaji aongee maneno mengi, sihitaji niongee maneno mengi. Kwa sababu gani? Yuko ndani. Yesu akasema atakaa na nyinyi, lakini atakaa ndani yenu. Akiwa kule ndani, ule usukani wa uongozi anaupeleka yeye. Sasa hivi ni hivi, oh okay. Sasa hivi ni hivi. Kwa akisema hapa ama nikisema hapa, tunakuwa tunamalizia tu. Roho wa Mungu anakuwa amefanya nini? Amemaliza kazi. Kwa hiyo nataka tutembee pamoja uone kwamba hatuwezi kwenda bila Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Petro anatuhakikishia, anasema hivi, Petro sura ya pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza 21. Anasema, unaweza kufungua kwa haraka, mistari mimi ninayo hapa, kwa hiyo unaweza kufungua kwa haraka. Petro wa pili 1:21, na iko pale pia itakuwa inaonyeshwa. Anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ni prophet, ni nabii kipindi kile au kipindi hiki, ambaye ni nabii wa kweli, Biblia inasema hasemi kwa mapenzi yake, anasema kwa sababu Roho wa Mungu amemwambia ama yu juu yake. Kwa nini hatuwezi bila Roho Mtakatifu? Kwa nini hatuwezi? Hatuwezi kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuweza. Wewe ni nani? Na mimi ni nani? Biblia inamsema Yesu ni mwanzilishi wa imani yetu na anayemaliza, the author and the finisher. Anaanza na anamaliza. Yeye mwenyewe hakuweza bila Roho Mtakatifu. Leo hii kanisa, tuna uthubutu gani wa kukaa hata hatumtaji Roho Mtakatifu, hata hatumuongelei, hata hatumwaziwazi huko kwenye akili, yaani hata hatumsemei semei, hata hatumpi nafasi kwenye masaa yetu 24 tukaongea naye tu. Unajua nimesema hivi, Roho wa Mungu ni nafsi. Ni sawa sawa na mama hapa, naishi naye, yupo mama. Nisipomwamkia mama, shikamoo, habari za asubuhi, umeamkaje mama, leo ungependa kula nini, nipike nini, ama leo mipangilio imekaje pale nyumbani, mimi ndio mtoto sasa, mipangilio yetu leo imekaaje? Roho wa Mungu alivyo mstaarabu, anatulia, anakaa, anatulia, anakuangalia unavyokwenda, anakucheki unavyokwenda. Yeye ni nafsi, anahitaji atambuliwe, anahitaji ashirikishwe. Jana nikiwa nyumbani katika ibada ya jioni, katika tafakari yangu ya Roho Mtakatifu, nikaingia katika ule mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14. Ule mstari kwa namna moja au nyingine, sasa hiyo ni ya kwangu, usiiige wala usiichukue. Kwa namna moja au nyingine nimekuwa nikiwa tukishaomba tukamaliza tunausema huo mstari, na ninajua ni wengi wanausema huo mstari.
Huko tulikotoka ama hata leo ni wengi tunausema huo mstari. Lakini katika hii tafakari ya Roho Mtakatifu nimekuja kugundua kumbe nilikuwa nafanya kitu nisichokijua. Ni kwa sababu tu yani hivyo mimi, yani hivyo tu, yani natamani kusema huo mstari nikishamaliza kuomba, natamani kuusema, alafu kila mtu anausema huo mstari. Lakini nikagundua kumbe ninachokiomba hapa bila kujua kwamba nakichukulia kawaida fulani au okay, nakiona kwamba ni kitu nakitamani nakitaji, lakini ile revelation ya ndani nilikuwa bado sijaifikia. Kwa hiyo kipindi hiki nikawa nimeifikia. Sijui kama unaweza kwa project hapo. Kwa kipindi hiki nikawa nimepata ile yenyewe ambayo labda ndio ningetakiwa niwe nayo kabla sijaifanya, kama niite liturgia. Niite liturgia. Kwa sababu yani ni kama siwezi vile kuacha kusema, siwezi. Lakini hivyo vitu vitatu ndivyo tunavyovihitaji. Tumetoka kuimba nahitaji neema yako tu, si ndio? Neema ya Mungu imebeba everything you need. Kila kitu unachohitaji. Ukiachiliwa neema ya Mungu, vipo vitu ambavyo ulikuwa viwezi utaviweza. Ulikuwa huna kibali unacho. Ninapenda Amplified Bible ya Kiingereza ikiongea huo mstari, utafurahia ukisoma kwenye Amplified Version ya Kiingereza. Inaongelea kwamba the favor of the Lord and spiritual blessings. Yani katika hiyo eneo la neema, kile kibali cha Mungu na zile baraka zile za rohoni, mchungaji alishazifundisha muda mrefu uliopita hapa kama mnakumbuka. Umeitwa kuwa mwana wa Mungu, ukatakaswa, ukaitwa, umekombolewa, umesamehewa dhambi. Yani viko vitu vingi alivyoongelea pale, zile vitu vya rohoni ambavyo tumevipewa vile. Lakini sio hivyo tu, hicho kibali kina overflow hata kwenye mambo mengine. We need that grace. Tunahitaji hiyo neema, tunahitaji. Lakini upendo wa Mungu jamani, si ndio? Biblia, kwenye Biblia za Kiingereza zinaita unfailing love, upendo ambao haushindwi. Haujawahi kunishindwa, yani upendo wa Mungu haujawahi kunishindwa. Haujawahi kunishindwa na haujawahi kuniangusha. Ni kwa sababu ule upendo wa Mungu nimeendelea kuwa katika Kristo Yesu, nimeendelea kumjua Kristo, lakini huo upendo ndio uliosababisha nikaokoka. Laiti Mungu asingelipenda asingemtoa Yesu. Laiti asingelipenda asingemtoa Yesu. Lakini kitamu cha mwisho na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwenye Amplified Bible anasema hivi, anasema communion, fellowship, participation. Hayo maneno matatu ya Kiingereza nitayatafsiri. Yaani ule ushirika ambao wa karibu na Roho Mtakatifu na mnakuwa pamoja. Kama nilivyosema, nimekuja kwako mama. Umemkaje mama? Habari za asubuhi. Leo tuna mipangilio gani nyumbani kwetu? Leo tunapika nini? Leo tuna nini? Tunashirikishana, na ninamsababisha Roho wa Mungu anashiriki. Sawa sawa? Anashiriki kwenye vitu vya kwangu, anashiriki kwenye maisha ya kwangu. Kwa hiyo jana ilibidi tuombe kwa upya. Ilibidi tuombe kwa upya kwa sababu tulikuwa tunaiomba kama sheria. Yaani na tulikuwa hatuwezi kuiacha. Sijui kama ni vibaya au la, lakini jana ilibidi tuombe kwa namna nyingine, kwa upya, kwa ufahamu zaidi. Kwa ufahamu zaidi kwamba Roho Mtakatifu tunahitaji ushirika na wewe. Haleluya. Haleluya. Tunataka ushirika na wewe. Kanisa, tumemwacha Roho Mtakatifu kwenye kona, wapendwa. Tumemwacha kwenye kona. Tumemwacha wapi? Kwenye kona. Kuna wakati tunamwendea, afu kuna wakati hatutamwendea. Kuna wakati tunamtaka awe na sisi, yani hivyo. Lakini anataka a communion, akae na sisi, ashiriki na sisi, awe mshirika, yani ashiriki na sisi. Wakati natoka hapa jana, naenda nyumbani, nilikuwa niko hapa kwa session fulani ilikuwepo hapa. Sasa nimefika njiani, nikaingia saluni. Nilipoingia saluni, kumbuka hapo nimeshaanza tangu jana usiku naendelea kufundishwa habari ya ushirika, eh? Kumbuka, na sio hapo tu jana, ni muda mrefu Roho wa Mungu anaendelea kunifundisha habari za Roho Mtakatifu. Nikaingia saluni, nilipofika saluni kukawa kuna maongezi fulani yameanza pale. Yale maongezi yalivyoanza, Nikaanza kuchangia. Ghafla nikasikia stop. Yaani nilisikia kwa nguvu stop. Nikanyamaza kimya kama nilikuwa sipo. Kama nilikuwa sipo kwenye maongezi. Nadhani huyo mtu ambaye alikuwa anaongea na mimi atakuwa alishangaa, hivi nini kimetokea? Lakini nimeisikia huko ndani ni stop, nyamaza, usiongee hiki kitu, usiseme, usiongee, sio usiseme, usishiriki, usiongee. Nikanyamaza kimya. Nadhani kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha kwenye hilo eneo. Nimefika tena nyumbani, kikaibuka kitu kingine, kikaanza tena kuongelewa, na nikaanza kuongea, nikasikia tena break pap, nikanyamaza. Nikamwambia Roho wa Mungu nisamee. Kwa hiyo Roho wa Mungu anataka ushirika. Anataka ushirika, tusimweke kwenye kona. Yesu mwenyewe hakuweza bila Roho Mtakatifu. Ngoja tuone kwa nini hakuweza. Cha kwanza, kutungwa mimba kwa Yesu kulimtaka Roho Mtakatifu. Kumbuka, Roho Mtakatifu, Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu, yeye mwenyewe amejikamilisha. Lakini katika utekelezaji wa haya majukumu, ili azaliwe au bebe mwili, ilitaka Roho wa Mungu afanye kazi. Ilitaka Roho wa Mungu afanye kazi. Iko wazi kwenye Mathayo 1:18 kwamba Roho wa Mungu alimshukia Mariamu na mimba ikatungwa. Lakini watu wengine wakajua huyu ni mtoto tu wa nani? Yusufu. Yusufu hali akijua kwamba mimi huyu mama sijawahi kumkaribia. Anajua. Na Mariamu anajua sijawahi kumkaribia. Kwa kilichotokea hapa ni kazi ya Roho Mtakatifu 100%. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Tunakwenda na Yesu huyo huyo. Akaendelea mbele, ameshatungwa mimba, amezaliwa, amekuwa kijana, anakuwa, anamjua Mungu. Biblia inasema akaongezeka kimo huko akimpendeza Mungu na wanadamu. Anakwenda vizuri vizuri kabisa vizuri. Lakini inabidi abatizwe tena na Roho Mtakatifu. Abatizwe kwa maji alafu abatizwe na Roho Mtakatifu. Kabla hajaianza rasmi kazi yake, ilimbidi abatizwe kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Ukienda kwenye Luka sasa sura ya 3 tunaona kuanzia mstari wa 21 inasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. It was only, ilikuwa tu ni baada ya Roho wa Mungu kushuka. Mungu akatia saini, kama ni document, akaipiga signature cha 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 cha. Wewe ni mwanangu. Wewe ni mwanangu na ninapendezwa na wewe. Roho wa Mungu akashuka juu yake. Tukiendelea kutembea na huyo Roho na hiyo safari, alivyotoka hapo nini kilifuatia? Roho wa Mungu akamuongoza. Sio akaenda, akamuongoza kwenda nyikani kujaribiwa, akamuongoza. Huyu ni mwana wa Mungu ambaye naye ni Mungu. Roho wa Mungu akamuongoza. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Ambaye sijali kwa habari kwamba hivi naongozwa na Roho wa Mungu. Hivi hapa kweli Roho wa Mungu ananiongoza? Hivi kweli Roho wa Mungu hapa kwenye hii biashara ananiongoza? Hivi kweli ninavyoongea hivi Roho wa Mungu yupo? Hivi kweli ninavyofanya hivi Roho wa Mungu kweli yupo? Ananiongoza kweli? Je, naongozwa na Roho wa Mungu? Biblia imesema wale wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio. Tunawezaje kwenda bila Roho Mtakatifu? Tunawezaje bila kumpa nafasi yake? Tunawezaje? Hatuwezi. Jibu ni nini? Hatuwezi. Kama Yesu aliongozwa yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Unajua mtu anayeongozwa yukoje? Kuna anayetangulia hapo, alafu okay, Roho Mtakatifu atangulie mbele, anatoa tunaenda pamoja, tulifundishwa, anaenda pamoja na sisi. Alafu yeye ana nguvu zaidi. Yaani akikuongoza, anayekuongoza anakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo yani Yesu alijisubmit, alikubali kusurrender kwa Roho Mtakatifu. Mimi ni nani nisisurrender kwa Roho Mtakatifu? Kama Roho Mungu, kama Yesu alikubali kujiachia kwa Roho Mungu, yani kusurrender kwamba okay, Roho Mungu amesema twende nyikani, ninaona hapo kuna njaa ya kufunga siku 40, ninamuona ibilisi ananisubiria, lakini alikubali. Si Roho Mungu kamuongoza? Kamuongoza. Kwa hiyo ikabidi akubali. Mimi ni nani ambaye sitaki kuongozwa na Roho Mungu wala sitafuti kuongozwa na Roho Mtakatifu?
Naamka asubuhi na kwenda, nafanya vitu vyangu na kwenda, wala siongei naye kwanza, wala sina hata muda kusema naye, wala sina. Tunamtaka Roho Mtakatifu wapendwa. Haleluya. Aya, tukatoka hapo. Biblia inasema alivyotoka kule juu, Luka 4:14. Alivyotoka huko juu, Yesu akarudi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Amepanda na Roho Mungu, akashuka na nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyo ni nani jamani? Ni Yesu. Jamani, siongelei mwema. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Akashuka na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na baada ya pale tunafahamu mambo aliyoyafanya. Miujiza mingi, mambo mengi akayafanya, miujiza mingi ya kuponya na nini, alifanya vitu vingi. Akafanya hiyo kazi kwa miaka yake ile mitatu, amemaliza kazi yake, msalaba unakuja. Saa yake ya kukamilisha kazi yake imefanya nini? Imefika, si ndio? Amekwenda na Roho Mungu vizuri sana. Amekwenda naye vizuri sana, amemsikiliza. Wakimwambia njoo huko, anasema kuna na huku. Si Roho Mungu kamuongoza. Mnataka tu nikae huku? Kuna na huku natakiwa nikafanye kazi. Anamsikiliza Roho Mtakatifu. Anamsikiliza. Kuna wakati wanamwambia twende kwenye Pasaka sijui nini, akaambia nyinyi tangulieni, nakuja. Tangulieni, nendeni. Kwa sababu anasikiliza ndani. Inawezekana ukienda wakati huo labda watakukamata. Lakini Roho Mungu alikuwa anamsaidia hata wakati wanataka kumkamata. Biblia inasema akapita katikati yao huyo. Huku anashangaa shangaa. Yaani Roho Mungu alivyo mzuri, akapita tu katikati yao. Imagine nyinyi mmekuja hapo mnamkamata Yesu, alafu anapita katikati yenu anaondoka. Anawaacha. So alienda na Roho Mtakatifu vizuri. Ikafika saa yake ya kusulubiwa imefika. Huzuni nyingi ikamuingia. Biblia inasema huzuni ilimuingia kubwa. Lakini alijua kwamba nikienda kuomba kuna kitu kitafanyika. Akaenda na watu wachache. Akaambia njoni tuombe, njoni tuombe. Akaenda nao. Ni kina nani? Nani alienda nao? Nani? Kwa nguvu. Kwa nguvu alienda na nani? Yes. Akaondoka nao akamwambia jamani, hapa kuna jaribu liko mbele yangu zito. Hakuna namna kulivuka bila kufanya nini? Kuomba. Wakaondoka ta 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 panda mlimani vizuri. Akamwambia wandugu tuombe. Kaeni hapa, mimi nasonga kidogo mbele. Si unajua faragha eh? Tulishafundishwa maombi, tunahitaji faragha. Kuna maombi ya wengi lakini tunahitaji na maombi ya nini? Ya faragha, ya kwako peke yako. Kwa sababu hata kutembea na Roho Mtakatifu, kuna kutembea na Roho Mtakatifu katika siri, yani wewe na wewe na Roho wa Mungu, vitu ambavyo mimi sinaweza nisivijue mpaka naondoka. Naweza nisivifahamu. Yani the way Roho Mungu atakuchukua wewe, akasema na wewe, akakuonyesha, vingine naweza nisivijue kabisa. Kwa hiyo yeye naye akasogea mbele kidogo, akawaacha hawa, kaeni hapa, mimi nasogea kidogo mbele. Biblia inasema akaomba mara ya kwanza, akarudi. Vipi? Wakuta watu wanapiga shh, shh. Akawanyanyua. Jamani, hamjaweza? Hamjaweza? Basi endeleeni basi jamani, mnitie moyo. Watu wakasema, oh, naamini kwamba uliamka kidogo labda. Sawa sawa Yesu, tunaendelea. Akawaacha, akaenda tena mara ya pili. Akarudi vile vile, akawakuta hawajaweza. Mara ya tatu anakwenda amepata breakthrough sasa. Anarudi anawakuta, unadhani niko salama? Unadhani niko salama? Sio. Pale walikuwa na face kitu kizito sana ambacho bila Roho Mtakatifu hukiwezi. Huzuni ile na jaribu lile huwezi bila Roho Mtakatifu. Hata kuomba huwezi bila Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa ameshajaa Roho Mtakatifu. Tayari anayo nguvu, lakini hawa wengine walikuwa bado ni dhaifu. Walikuwa bado ni dhaifu, na udhaifu huo tunao mpaka leo. Bado tuna udhaifu, tunatembea na udhaifu. Tunatembea na udhaifu wa kuomba. Mtu atakwambia mimi niombe nini? Sina maneno ya kuomba, niombe nini? Wewe unafanya nini unapoomba lisaa lizima na mawili unaomba? Unafanya nini? Kwanza unaongea nini? Huwa unasemaga kitu gani? Nachekaga, si nachekaga sijui. Kuna mtoto wangu mmoja nikikaa naye wakati naomba anafuatisha kile unachosema.
Ukisema Baba katika jina la Yesu, Mungu si naombea kitu gani, naye anasema hayo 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 hayo. Anakuambia but sina cha kuomba, sijui, sina maneno. Kwa hiyo inabidi nimvumilie kwa sababu mnakuwa mko wawili mnaomba kitu kimoja. Mko wawili lakini mnaomba kitu kimoja. Unaanza wewe, anakuja yeye anaongea. Unaanza wewe na yeye anasema. Umeona? Lakini anapokuja Roho Mtakatifu, Biblia inasemaje? Anatusaidia kuomba. Anatusaidia kuomba. Tena anatusaidia kuomba kama Mungu anavyo, kwa kuwa anayajua mapenzi ya Mungu vizuri. Kwa hiyo yeye kwanza ni expert wa kuomba, cha kwanza. Pili, anajua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anakaa na wewe vizuri, anakusaidia, unaweza kuomba. Wakati mwingine akiona wewe haya maneno yako haya ambayo unaongea ongea haya hayaeleweki, anakusichia ile lugha, si ndio? Anakusichia lugha, unaondoka na lugha, unatembea nayo, unaomba mpaka anafika mahali unasikia mzigo umefanya nini? Umeachia. Kwa hiyo Yesu hakuweza bila Roho Mtakatifu. Hakuweza. Na sisi hatuwezi wapendwa, hatuwezi. Hatuwezi, tutakaa na udhaifu. Utakaa na udhaifu, nitakaa na udhaifu wa kuomba, nitakaa na udhaifu wa kuhandle vitu vya maisha yangu vinavyokuja. Huzuni kali imekuijia, hujui nifanye nini. Kuna wakati Mungu anaongea kwa kupitia vitu hivyo. Kuna wakati Mungu anaongea kwa kupitia vitu hivyo afu usijue. Unajisikia tu ghafla umepata huzuni, alafu unaweza kufikiri leo mudi yangu mbaya. Kumbe sio mudi mbaya. Roho Mungu anasema na wewe, anazungumza na wewe. Ungekubali ukasema hebu niingie kwenye chumba changu cha siri niombe, ungeweza kujua kuna nini. Ungeweza. Na wakati mwingine inawezekana usijue, lakini unaenda kuomba, unashangaa tu unanena kwa lugha, unamaliza unatoka, hujui ni nini. Kumbe kuna kitu kilishafanyika siku nyingi. Mungu anazungumza kwa namna nyingi sana. Kwa namna nyingi. Mimi nimeshaona vitu vya tofauti tofauti Mungu akizungumza na mimi, ambavyo yani ukiwa sensitive unafahamu. Hata mtoto wako ama mtu aliyeko nyumbani kwako anaweza akasema kitu ambacho kwako wewe ni message, na yeye ameongea tu, ameongea tu, ameongea tu, yani kama anaongea, lakini kwako wewe ni ujumbe wa kwako. Ama ukaja wimbo kwako wewe mwenyewe ama hata kwa mtu, lakini kwako ikawa ni ujumbe. Kama haujajiconnect na Roho wa Mungu huwezi jua. Huwezi jua. Huwezi jua. Huwezi jua. Nilivyokuwa niko form 5, yes. Form 6. Nilikuwa niko shule. Wakati niko shule Morogoro Kilakala. Kasfeta tunaijua wote tulioko mashuleni, tuliopita mashuleni. Nilikuwa niko Kasfeta, nilikuwa mwenyekiti nakumbuka. Sasa kwa hiyo kuna kipindi kikaja. Kipindi hicho hakuna simu. Sawa? Hakuna simu, hakuna mawasiliano. Yaani ukiondoka nyumbani, umeondoka nyumbani. Unasubiri assembly wanaleta barua. Uone kama kuna mtu amekutumia barua. Ay, anacheka love kwa sababu anajua hiyo maisha. Ikifika saa 8 mnaenda assembly pale, barua zinaletwa. Kwa hiyo zinasomwa. Fulani ukikosa unajisikia vibaya, yani hata mna aliyenikumbuka. Hakuna simu. Kwa hiyo mimi nimeenda zangu niko Morogoro, ndugu zangu wengine wako hapa Dar es Salaam, wengine wako sehemu zingine. Ghafla nikaanza kusikia huzuni na uchungu. Ninaanza kusikia, yani naona, yani mawazo yananijia kwamba, yani napata feeling kwamba mamangu amefariki. Alafu inakuja live na ule uchungu wake live. Kama vile ambavyo umeambiwa hizo taarifa sasa hivi utakavyojisikia, ndio hiyo hali iliyonijia. Sasa nikahangaika sana. Ikinijia mpaka machozi yananitoka. Alafu nikaa sijui cha kufanya. Ikinijia nasikia machozi yananitoka, yanadondoka. Nikawa sijui cha kufanya. Sina simu, sifanye, yani sijui nifanye nini. Basi nikawa tu sikumbuki hata kama niliomba, sikumbuki. Haikupita muda mrefu. Haikupita muda mrefu nikiwa form 6. Nakuja tu kusikia simu, chap. Mama amefanya nini? Kaondoka. Baadaye nikakutana na mtu aliyefundisha kwa jinsi kwamba namna Mungu anaongea na watu.
Akakisema hicho kitu. Nikasema unaishia light, ningelijua. Light ningekuwa na ufahamu ningejua. Ningeweka nguvu ya kuomba. Kumbe Roho Mungu alikuwa ananisemesha kwamba mamako anaondoka. Nikiwa sina ufahamu huo kiivo. Umeona eh? Nilikuwa nampenda Mungu kweli, lakini nilikuwa sina ufahamu huo hivyo mkubwa hivyo hivyo ndivyo nilivyokuwa. Kwa hiyo mama akaondoka. Lakini kumbe ile kitu ningeidaka alafu nikaomba, huenda, who knows, si ndio eh? Who knows. Kuna siku tulijifunza kuhusu Hezekia hapa. Hezekia alivyoambiwa kwamba ndugu unaondoka, akasema hapana, siku zangu hazijaisha, naomba nibakishie yale mabaki yangu, nirudishie, niweletee mabaki yangu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwao kuhandle ile hali, ilikuwa ngumu kwao kwa sababu walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Ila Yesu aliweza kupita kwenye ile jaribu, akapata breakthrough, akapita. Sasa mimi na wewe tunawezaje kupita kama hatuna Roho Mtakatifu? Akafa msalabani vizuri. Sasa sijui kama nikisema vizuri ni sawa, maana ilikuwa ni mateso makubwa, lakini ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Akafa, akashuka kwa waliokufa. Biblia yako na ya kwangu kwenye Warumi, kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 11 inasema kwamba Yesu, Roho Mtakatifu ndo alimfufua Yesu kwa wafu. Roho Mungu alifanya nini? Alimfufua Yesu. Kwa hiyo kama Roho Mungu asingekuwepo na wasingekuwa wamepeana hizo kazi, anyway, siwezi kulijibu hilo swali. Lakini tunaambiwa tu kwamba Roho Mungu ndio aliyofanya nini? Alimtoa akamnyanyua. Haya. Kwa kuyaona hayo yote tangu tumeanzia kule tu, ulimwengu umeumbwa, Yesu anazaliwa ni kwa Roho Mtakatifu, anafanya kazi ni kwa Roho Mtakatifu, kila kitu ni kwa Roho Mtakatifu, anabatizwa yeye mwenyewe, anajazwa Roho Mtakatifu. Amefufuka, kaambiwa wandugu, kaeni hapa Yerusalem, hamna kuondoka. Tulieni hapa. Kama vile ambavyo ni kama vile anawaambia, kama vile ambavyo mimi sikuweza kwenda bila Roho Mtakatifu, hata nyinyi hamtaweza. Hata nyinyi hamtaweza. Tulieni, msitoke. Kaeni hapo mpaka aje. Akija mtapokea nguvu, ndipo mtaendelea kuwa mashahidi wangu. Na ni kweli muda ulipofika Roho Mungu alikuja. Lakini walikuwa wakiomba. Kumbuka na yeye alipotoka kwenye maji wakati anabatizwa, Biblia inasema alikuwa anaomba na mbingu ikafanya nini? Ikafunguka. Na hawa walikuwa wanaomba na mbingu zikafunguka na Roho Mungu akafanya nini? Akaja. Alivyokuja akawajaza, na ndio wakaanza kufanya mambo yote yale ambayo tunayasoma. Kina Peter wananyanyua viwete, wanafanya nini, wanafanya nini, wanaitwa mbele ya wale makuhani, wanaitwa mbele ya wale walimu, wanaitwa nini, wazee, wanahojiwa habari za Yesu, kwa nini wanafanya vile. Lakini kwa ujasiri wanaongea habari za Yesu bila kuogopa. Ni kwa sababu walikuwa tayari wana Roho Mtakatifu. Mimi ni nani, wewe ni nani? Ni ambaye kama sitamtaka Roho Mtakatifu. Akamwambia kaeni. Kwa nini kaeni? Huyu Roho wa Mungu akija kwenu ni msaidizi. Msaidizi ambaye atatembea na nyie, atakaa na nyie na atawasaidia. Kwenye chochote mnachotaka awasaidie, atawasaidia. Yohana 14:26 na Yohana 16:13, atawafundisha na atakutia kwenye kweli yote. Anakutia kwenye kweli yote. Bila Roho Mungu, hata tukiongea maneno ya Mungu hapa, inawezekana linadondokea kule mlangoni afu linapita. Likisema linadondokea kule mlangoni, linapita. Lakini Roho Mungu akiwepo, analidaka na analifunua kwako na unaliona na unalielewa. Na kuna maeneo mengine ambayo kuna vitu vingine unaweza usijue kwamba ufanye nini, lakini Roho Mungu anakupa ule ufunuo kwamba ufanye nini katika huo wakati. Lakini Biblia inasema kwamba huwa anatupasha na habari. Kaeni mtulie, kwa sababu mtahitaji mjue habari za ufalme, mjue siri za Mungu, mfahamu. Kaeni mtulie. Akija huyo anawapasha habari. Na Biblia inasema kwamba yeye anayajua mafumbo ya Mungu. Yohana 16:13 anatupasha habari na habari ya mambo yajayo. Roho wa Mungu anafanya nini? Anatuambia.
Anatupasha habari. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, hakuna namna unaenda bila Roho wa Mungu. Nani anakufundisha neno la Mungu? Wewe ukishika Biblia ukisoma, nani anakufundisha? Hivi tunavyoongea sasa hivi, nani anakufundisha? Ni Roho wa Mungu analifunua neno la Mungu kwako. Lakini niongelee kitu ambacho kina connection sana na somo la asubuhi. Wakati baba anauliza swali asubuhi, nikataka kumwambia subiria, tunaenda kukiongelea. Subiria. Akasema katika ile vitu vitatu, roho, nafsi na nini? Na mwili. Ni nini tushughulikie zaidi? Ni nini hasa tushughulikie zaidi ambacho hicho ukikikamata ukikishughulikia kitaenda kumanage wengine? Ulijibiwa sawa sawa. Ni kule kwenye roho ambapo ndio Roho wa Mungu yupo. Biblia inasemaje? Inasema hivi. Warumi sura ya 8. Hiyo naomba nisome. Tuisome pamoja kabisa. Rumi sura ya 8. Hii ina connection na somo la asubuhi. Somo la asubuhi ina connection na somo la asubuhi. Kwa wale waliokuwepo. Mstari wa 12 nasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni wana wa Mungu, ni watoto wa Mungu. Na kama tu watoto tu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Na pia mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo ndani yenu, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa, na kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sheria ya Roho, ukisoma pale juu anasema sheria ya Roho uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ya kukupa uwezo juu ya dhambi, akakuseparate, akakupa nguvu ya kujinasua kwenye kongo la dhambi, kwenye ile sheria ya dhambi, katika ile hali ya kutumikishwa na dhambi. Roho wa Mungu ndiye anakupa huo uweza. Kwa hiyo ukimpata Roho Mtakatifu atakusaidia kile ambacho una struggle nacho, kama Pastor Ken alivyosema, kile ambacho unaona kwamba unavutwa, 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 Roho wa Mungu akikaa sawa sawa na wewe anakusaidia, kile kitu kinakuwa rahisi, unakiachia. Kwa hiyo unakaa katika mstari na Roho wa Mungu vizuri pasipo kustruggle. Na yeye ndio anayesaidia kuyafisha matendo ya mwili. Yeye ndio anayesaidia kuyafisha matendo ya mwili ili akupe uhai wake, na uhai wake ukakusaidia wewe uishi katika Roho, ufuate Roho na usifuate mwili. Matendo ya mwili ni mengi ambayo tunajua, amesema mengi mengi mengi, uasherati, uzinzi, nini, vitu vingi, wivu, husuda, viko vingi, uongo, viko vingi sana. Au ile tu hali ya kutaka mimi mimi, yani kila kitu ni wewe wewe tu, yani matakwa yako matakwa yako tu. Hiyo ni hali ya umwili. Hiyo ni hali ya umwili. Lakini Roho Mungu akija kwako anakusababisha unaanza kuyatafuta yaliyo ya Mungu, anakusaidia. Kwa hiyo ile hali ya kufa tunayoisema kila siku na kujikana, anayeitekeleza kwako ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu Yesu akamwambia msiondoke, huyu mnamhitaji sana, na sisi tunamhitaji hivyo hivyo. Unawezaje bila huyo sasa? Unawezaje? Hautaweza. Ukienda kwenye Wakorinto sura ya 12, Yesu ameshaondoka sasa, lakini kazi yake lazima iendelee. Alivyokuwa anavifanya lazima viendelee. Ni lazima watu waokoke, ni lazima watu wapone, ni lazima miujiza ifanyike, ni lazima vitu vingi vifanyike. Ndio hapo tunaambiwa sasa karama za nani? Za Roho Mtakatifu. Ile Wakorinto 12, wa kwanza sura 12. Ukienda kuisoma utaona karama pale za Roho wa Mungu. Zinatoka kwa nani? Zinatoka kwa Roho wa Mungu. Na anagawa kama apendavyo mwenyewe. Tutamkimbiaje Roho Mtakatifu? Hatuwezi kumkimbia. Kwa hiyo kama kanisa tunamhitaji Roho wa Mungu sana kuliko chochote ambacho tunaweza kufikiri.
Kuliko chochote ambacho unaweza ukafikiria. Kwa sababu hapo ndipo penye chimbuko ya mambo mengine yote. Ya mambo mengine yote, yawe ni ya kiroho, yawe ni ya kwetu ya kawaida. Yawe ni ya kiroho, yawe ni ya kwetu ya kawaida. Tunamtaka Roho Mtakatifu. Tunaweza kubeba ile tabia ya kimungu kama Roho wa Mungu yupo na ametufanyia kazi ndani, ametufinyanga kama tunavyosoma kwenye Warumi sura ya 8. Hatuwezi kuzaa tunda la Roho, hatuwezi kupata ile tabia ya kiungu kama Roho wa Mungu hajafanya kazi ndani yetu. Tunamhitaji Bwana, si ndio? Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kila mtu anamhitaji Roho Mtakatifu. Na Roho wa Mungu hatolewi kwa kipimo. Roho wa Mungu ni mzuri, ukiongea naye anakusikia, ukimuomba anakusikia. Na Mungu yuko tayari wakati wote. Lakini nitamuomba mchungaji atakuja baadaye. Kipo kitu tumefanya asubuhi tutakifanya na sasa hivi pia. Baada ya maombi haya tutakifanya pia asubuhi. Tumeona kwamba Roho wa Mungu ameweza kusababisha Yesu akaumbwa. Ina maana Roho wa Mungu anaweza akasababisha kitu kikaumbika. Akakupa wazo likazaliwa, likawa likatungishwa mimba wazo na likazaliwa. Na hicho kitu sio tu kikazaliwa, lakini akaendelea kukishikilia. Kama alivyoendelea kumshikilia Yesu afanye kazi yake vizuri, akaendelea kulishikilia mpaka likakomaa likafikia wakati wake, bila kupukutisha majani kabla ya wakati. Lakini si hivyo tu, alimfufua Yesu kutoka kwa wafu. Ina maana ana uwezo wa kufufua chochote kilicho kufa. Kama kuna hali ya ufu ndani yetu, kama kuna hali ya udhaifu ndani yetu, anaweza kuondoa udhaifu. Inawezekana sasa hivi una udhaifu, huwezi ya kuomba, huwezi kusoma neno, huwezi, yani una udhaifu tu wa kiroho. Ukiyapima maisha yako unayaona ni dhaifu. Ukijipima leo na mwaka jana unajiona ni dhaifu. Ukijipima leo na juzi unajiona ni dhaifu. Roho wa Mungu anaweza akakuletea tena nguvu, akakusaidia ukapata hiyo nguvu, ukainuka tena. Kuna vitu vimekufa, Roho wa Mungu anaweza kufanya nini? Akavifufua tena. Sawa? Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo tunachokihitaji ni nini? Tunahitaji tu tujikabidhishe kwa Bwana. Surrender. Surrender kwake, surrender kwake. Tusarende kwake tu Roho Mtakatifu. Kama Yesu alisarenda kwake akaruhusu aongozwe, wewe ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Nisijiachilie kwa Roho Mungu akaniongoza. Mimi ni nani? Nisimtake Roho wa Mungu. Ni nani? Haleluya. Basi naomba timu tuje mbele.